Madhabahu
The altar
zinazocheza na familia yako.
that are playing with your family.
Kila mahali unapoona mambo hayaendi
Everywhere. When you see things are not moving, while you have planned them to go.
wakati umepanga yaende. Kwa mfano, mtu anayefungua biashara,
For instance, a person who is opening a business,
hakunaga mtu anafungua biashara ili iende chini.
there is no one who opens a business for it to go down.
Hakunaga mtu anafungua biashara ili iende chini.
There is no man open a business for it to go down.
Hakunaga mtu anaolewa au anaoa ili ndoa iharibike.
There is no one who gets married or given to marriage for the marriage to be destroyed.
Hakunaga anayeanza kujenga nyumba ili ashindwe.
There is no one who will start to build the house for it to fail.
Hakunaga anayeingia kazini anayewaza kuwa sehemu moja kila wakati.
There is no one who goes to work thinking to be in the same place all the time.
Hakuna anayeingia kazini ili afukuzwe.
There is no one goes to work for them to be fired.
Kila mawazo ya mtu ni kuongezeka, sio kupungua.
Every month will thought are to increase and no decrease.
Kwa nini kunatokea kupungua?
Why decrease happens?
Watu wanapotaka upungue, hakuna kitu kingine wanafanya kikubwa sana zaidi ya kujenga madhabahu kinyume chako.
Where people want you to be decreased, there is nothing else they do. What is huge? More than building the altar against you.
Wanapoona familia hii inaenda mbali,
When they see that this family goes far, it increases speedily.
inaongezeka kwa speed, hawawezi kukuzuia mpaka watengeneze malango ya kuzimu.
They cannot stop you until they create the gates of hell.
Malango ya kuzimu ni madhabahu za giza, na wajengaji wakubwa ni waganga wa kienyeji.
The gates of hell are altars of darkness. And the great builders are the witch doctors.
Malango ya mbinguni ni madhabahu ya Mungu, na wajengaji wa madhabahu ni watumishi wa Mungu.
The gates of heaven are the altar of God. And the builders of altars are the servants of God.
Ndio maana unapoenda kwa waganga,
That's why when you go to witches, expect to sign
tegemea kusaini mkataba ambao hujausoma.
the contract that you did not read.
Unapoenda kwa waganga, kwa waganga wa kienyeji, unachokifanya chochote unapokubaliana na maelekezo yao ni kujenga madhabahu au kusaini mkataba utakaokuwa kinyume na maisha yako bila we kuusoma.
When you go to witches, to witch doctors, whatever you do, when you accept their instructions, is to build the altar or to sign a contract which will be against your life without you reading it.
Mikataba yote ambayo watu wanaweka kwenye maisha yao inayokuja kuwapa shida ni mikataba ambayo hawajaisoma, na hata wakisoma wanakuwa hawajajua lugha ya kisheria iliyowekwa ndani yake.
All the contract that people put in their lives that comes to trouble them later are the contract that they did not read. Even when they read them, they don't know the language of law that they are in it.
Mikataba yote ya waganga, mikataba yote ya shetani kinyume na watu ina karatasi nyeupe, lakini maneno yake sio meupe.
All the contract of witches, all the contract of Satan against, they have a white paper, but it's writings are not white.
Mkataba wa Mungu aliye hai juu yako una karatasi nyeupe na mkataba ni mweupe, una karatasi safi na mkataba uko safi kabisa.
The contract of the living God upon you, it has the white paper, and also the contract plain, and it has a clean paper, and the contract also is clean.
Ndio maana mambo yote ya Mungu hakuna kitu tunakuongoza kwa siri, yote tunakuongoza hapa.
That's why all the things of God. There's nothing that we hide in secret. All of them will lead you here.
Hata kwenye TV wanasikia, kwenye redio wanasikia, lakini mganga wa kienyeji hawezi kukueleza jambo hapa na watu wote wasikia kwenye redio.
Even on TV they hear, on radio they hear. But a witch doctor cannot explain to you something and for all the people to hear on radio.
Akwambie mtoe mama yako
To tell you, to give me your number on TV.
kwenye TV, akwambie toa sadaka, kalete hiki na hiki, chukua hili pembe limezungushiwa shanga mbele za watu, hata wewe utaogopa kulipokea.
To tell you, give your offering. Go bring this and that. Take this home. It's related with or beads in front of people. Even you, you'll be afraid of receiving it.
Lakini hapa tunakuambia chukua maji ya upako, chukua mafuta ya upako, nenda kaachilie nyumbani.
But here, we tell you, take anointing water, take anointing oil, go and release at your house.
Hata aliye kwenye TV anasikia, naye akifanya anapata upako.
Even on TV they hear, and when they do, they find the anointing.